Kutokana na ufahamu wangu mdogo katika kumwelewa Mungu, Mungu inampa shida sana katika kujibu hoja au haja za moyo wangu. Sababu kama sina ufahamu wa kumwelewa Mungu, ni kweli nitaomba, lakini maombi yangu hayana mashiko, maombi yangu hayana tija, ni vigumu Mungu kunijibu. Kwa hiyo kitabu cha Yeremia alizungumza neno gumu kidogo. Kwa Yeremia anasema, mnikaribie nami nitawakaribia, leteni hoja zenu zenye nguvu tupate kusemezana. Kwenye kitabu cha Isaya anasema, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Manake kama maelezo ulionayo kwa Mungu hayajitoshelezi, hoja unazozipeleka kwa Mungu hazijitoshelezi, ni vigumu Mungu kukujibu sawasawa na haja ya moyo wako. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza, ukisoma mlango wa 17, anazungumza neno hili, anasema, oh my God, mlango wa 17 anasema, jifunzeni kutenda mema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu za haki. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Mkifanya hayo katika kutenda mema kwenu, mkiyafanya hayo, basi sasa mje mnikaribie. Mkishatimiza hayo ndipo mje mnikaribie. Mlango wa 18 ndipo anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu. Soma vizuri.
Amen. Isaya 1 mstari wa 18. Haya njoni tusemezane,
Haya njoni tusemezane, asema Bwana,
asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu. Yes.
Lakini pamoja na kuwa na dhambi, nahitaji kuwafutia makosa yenu mpaka pale mtakapokubali.
Yes.
Kuna uovu Mungu hawezi kuuondoa, ingawa anauona kwenye maisha ya kwako, lakini hawezi kuuondoa ikiwa wewe mwenye uovu haujakubali kuondolewa uovu.
Yes. Yes. Jesus.
Haujanielewa? Jambo la kwanza anasema tendeni mema, takeni hukumu na haki,
Yes. Amen.
wateteeni wajane na yatima,
Yes.
wasaidieni yatima, wateteeni wajane. Mkitenda hayo mema, alafu anasema haya njoni tusemezane.
Amen.
Usije kwangu Ukiwa huna hoja. Usije kwangu ukiwa huna sababu maalum inayokufanya uje kwangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu.
Amen.
Leo rais wenu ni nani? Leo rais wenu ni nani? Samia Suluhu.
Yes.
Sana mume.
Yes.
Sana mume.
Yes.
Mume anaweza katoka nyumbani kwake anasema naenda kwa mke wangu Ikulu.
Hapana.
Kwa nini? Kwani yule sio mke?
Ni mke.
Kwa nini asiingie Ikulu kwa mke wake? Yule ni mke wake. Kwa nini asiende moja kwa moja? Oh my God, natoka Zanzibar naingia moja kwa moja Magogoni Ikulu. Kwa nini? Mimi ni mume wa huyo. Kama hajapigwa vilungu. Kwa nini apigwe vilungu na kata naenda kwa mkewe? Manake unapotoka nyumbani kuhitaji kwenda Ikulu, lazima uwe na sababu zenye mashiko. Kama huna sababu zenye mashiko, Ikulu huwezi ingia, hata kama umezaliwa tumbo moja naye, hata kama unasema ni mume wako. Kuna mtu ananielewa? Naingia, yes, ninaenda kwa sababu mimi ni mtu fulani. No, kama huna hoja, Ikulu utaisikiaga kama wanavyoisikia Watanzania kwenye redio, kuna Ikulu, ingawa ni mume. Ndio maana hata Ikulu kumegawanywa. Kuna nyumba ambazo zinahitaji wakutane rais na mkewe, inaitwa nyumba ya rais, sio Ikulu. Akutane na watu fulani wamburudishe tu moyo, waimbaji kama ni wasanii, akutane hapo wamburudishe moyo, lakini si kwenye ofisi yake inaitwa Ikulu. Kama tu watu wa kawaida wana protocol za namna hiyo, Mungu ni zaidi. Mungu ni zaidi. Haleluya. Haleluya. Mungu ni zaidi. Sasa nasema ijue neema ya Mungu inavyoweza kukusaidia maishani. Hello? Neema ya Mungu inavyoweza kusaidia maishani. Yaani kuna vitu ambavyo nahitaji kuvielewa ili nimkaribie Mungu. Manake kama nina ofisi, hata mimi mchungaji nina ofisi maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu, hata mke wangu kuingia lazima aingie kwa utaratibu. Bila permission hawezi ingia kwenye ofisi yangu. Tutafunua taratibu, tutanielewa. Kwa sababu kama ataingia tu bila utaratibu, kuna presence ataileta ambayo haikutakiwa iwepo mahali pale. Na tayari mimi nimefungua title yangu kwa ajili ya kusababisha eneo lile liwe portal conduct baina yangu na Mungu. Atakapoleta uwepo mwingine pale, tumekorofishana na Mungu.
Haleluya. Nazungumza haya upate kunielewa. Yamkini siku moja utatamani uje ufike kwenye ngazi fulani ya utumishi. Mara ya kwanza nilifikiriaga utumishi ni kama, yani utumishi ni kuhubiri tu. Yani kijua kuhubiri, huu ndio utumishi. Nikafikiriaga utumishi ni kuombea watu. Nikijua kuombea watu wakafunguka, basi huu ni utumishi. Naomba nisikilize. Utumishi sio kuhubiri tu. Utumishi ni zaidi ya kuhubiri. Utumishi ni zaidi ya kukemea mapepo. Utumishi ni zaidi ya kufungua watu. Haleluya. Haleluya. Nasema utumishi ni zaidi ya kuhubiri. Utumishi ni zaidi ya kufungua mapepo. Ukifungua mapepo na ukaona mapepo yanaitika kwako, yanatii, yanaondoka kwa watu, usifikiri umefika kwenye lengi ya utumishi. Na pengine yanatii kwa sababu yanatumia neema ya baba yako, yanatumia agano la baba yako. Lakini kuna saa ukiacha agano la baba yako, mapepo hayakutii. Sasa angalia nini nataka nikufundishe jioni ya leo. Angalia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16, nitaanzia mlango ule wa 25. Leo nafundisha habari ya neema hii. Na katika neema, unapozungumza neema, haijaishia na neno neema. Neema ina mapana yake, ina mgawanyiko wake. Ni neema ulionayo ni neema ya nini? Neema ulionayo ni kwa ajili ya kazi gani? Haleluya. Kwa sababu ukizungumza neema tu, neema zipo nyingi. Kuna watu hajaokoka, hajui hata mlango wa kanisa, hajui hata mlango wa msikiti, na tangu amezaliwa ana mwaka wa 50 hajawahi umwa wala kumeza kidonge. Jamani, uongo kweli? Hivi kuna mtu ananielewa wewe? Lakini wewe unaenda kanisani kila siku, malaria zinakunyemelea, UTI ndio usiseme. Lakini kuna mtu hajui hata mlango wa msikiti, hajui hata mlango wa kanisa, lakini kuna neema ya afya anayo. Ni neema gani unayoongelea? Nisome kitabu cha Yohana.
Amen. Yohana 16 mstari wa 25. Hayo nimesema nanyi kwa mithali, kwa mithali.
Hayo nimesema nanyi kwa mithali, kwa mfano, kwa mafumbo.
Yes. Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali,
Saa yaja Sikiliza, kuna majira yanakuja ambayo sitaongea na ninyi kwa mithali tena,
lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba,
lakini nitazungumza na ninyi waziwazi habari ya Mungu.
habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu,
Na siku hiyo mtaomba kwa jina langu Yesu,
wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba.
wala mimi pamoja na kuomba kwenu siwaahidi ya kwamba nitawajibu sawasawa na mlichokiomba.
Jesus. Kwa maana Baba mwenyewe amewapenda,
Baba mwenyewe anawapenda
kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi
kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi
na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba.
na kuamini kwamba mimi nalitoka kwa Baba.
Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni,
Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni.
tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Tena ninauacha ulimwenguni, narudi kwa Baba yangu.
Basi wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wakamwambia Yesu, tazama,
tazama, sasa wasema waziwazi,
sasa umetuambia ukweli,
wala uneni mithali yoyote.
wala hujatupa fumbo kwamba unatukimbia.
Yes.
Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote,
Sasa tumeamini ya kwamba wewe unaelewa sana mambo yote,
wala huna haja ya mtu akuulize.
wala hauna haja tena ya mtu akuulize.
Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu.
Kwa hiyo tumeamini ya kwamba wewe umetoka kwa Mungu.
Yesu akawajibu,
Yesu akawauliza swali, je, ni ukweli mnaamini leo?
Je, mnasadiki sasa? Tazama,
Tazama, saa inakuja,
saa yaja, naam imekwisha kuja,
nayo imekwisha kuwadia, ambapo
ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami.
Okay. Anachozungumza Yesu ni nini? Walokole wengi munayo furaha, munayo shangwe, mnamwamini Mungu kwa nguvu zenu zote pale mlipokula na kushiba. Mlipokula na kushiba, imani imepanda. Mlipokula na kuvaa vizuri, imani imepanda. Wakati una nguo moja kaukani kuvae, wakati umelala na njaa, akili ya kumwamini Mungu inaondoka. Akili ya kumtegemea Mungu inaondoka. Yesu anauliza swali, hivi mnaniamini kwa sababu nimewaambia naenda kwa baba yangu? Hivi kweli ninyi mnaamini leo? Wakasema tunaamini. Akasema sawa, ila mimi nimewaambia haya kwa sababu kuna majira yanakuja. Majira gani hayo? Kuna majira yanakuja hamtanisadiki, kwa maana ninyi wenyewe tutakuwa pamoja hapa hapa, lakini majira yakija mtaniacha peke yangu. Ni majira ambayo mtanikimbia. Mwana mpumbavu aliyoko kanisani, linapotokea tukio kwa baba yake wa kiroho, ni mwepesi wa kukimbia pasipo kutafiti tatizo ni nini. Kabla hajajua tatizo, huwa ni mwepesi wa kukimbia. Ndio maana huwa hawakui. Yesu anawaambia, mimi nawapa onyo na ninawapa angalizo, kuna majira yanakuja, ukweli tutauona hapa nikiwa hapa hapa. Majira yanayokuja sio majira ya kushiba, sio majira ya kuvaa suti. Haya majira hayachekeshi, hayafurahishi. Hapa ndipo nahitaji kuona utukufu wa mwana wa Adamu. Hapa ndipo naiona heshima mlionipa kama baba yenu. Biblia inasema katika kitabu cha Malaki, anasema kama wewe ni mwana kwangu, anasema kama mimi ni baba kwenu, heshima yangu iko wapi? Malaki sura ya kwanza mlango wa 6. Kama mimi ni baba kwenu, heshima yangu iko wapi? Kwa sababu kuna majira yatakuja. Leo mnafanya mnaniheshimu kwa sababu kuna vitu havijatokea, lakini kuna vitu vitakapotokea, hiyo heshima mnayosema mnaniheshimu sitaiona. Leo mnanidanganya kwamba mnaniheshimu kwa sababu kuna vitu, lakini neema ya Mungu haifanyi kazi kwa sababu kuna vitu. Oh my God. Sijui kama kuna mtu ananielewa leo. Sijui kama kuna mtu ananielewa leo. Haleluya. Shalom wana wa Mungu. Shalom wana wa Mungu. Kuna mtu anayeelewa leo? Nisomee neno hilo.
Amen. Malaki 1 mstari wa 6. Mwana humheshimu baba yake,
Mwana humheshimu baba yake,
na mtumishi humcha bwana wake.
na mtumishi mfanyakazi humheshimu bosi wake.
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Na kama mimi ni bwana wenu,
Na kama mimi ni bosi wenu,
kicho changu ki wapi?
heshima yangu, adabu yangu kwa adabu yenu kwangu iko wapi?
Bwana wa majeshi awauliza ninyi,
Mungu anawauliza ninyi, enyi watumishi wa Mungu mnaolidharau jina langu.
enyi makuhani mnaolidharau jina langu.
Ishia tu hapo.
Amen.
Kama kweli mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Jana nilisema neema zipo nyingi. Ndio maana leo tuna watumishi wanatumika, wana nguvu nyingi, lakini bado ni maskini. Unanielewa eh? Kuna neema wanayo watumishi, wanafanya miujiza mingi, lakini bado malaya. Ingawa ni watumishi wamepakwa mafuta, wanatembea na nguvu za Mungu, lakini umalaya haujaondoka ndani mwao. Oh my God. Kwa nini? Kuna neema ya kushinda dhambi hawako nayo. Wana neema ya kufanya miujiza, neema ya kushinda dhambi hawana. Halo. Amina, hapa zitakuwa chache. Ngoja nizungumze hii. Ngoja nizungumze hii. Sikiliza wanangu, neno la Mungu halihubiriwi washirika. Neno la Mungu ni la kila mtu, awe mchungaji awe askofu awe nani, yote inamuhusu.
Amen.
Kwa sababu anasema kama wewe ni mchungaji, wahubiri usizini, wazini mwenyewe. Wahubiri usilewe, walewe mwenyewe. Kabla hujaanza kuwahubiria wale wasizini, funga zipu wewe uwe wa kwanza. Kwa maana kama Kristo alivyo kielelezo, na wewe uwe kielelezo kwa hao.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Haujanielewa wewe.
Jesus.
Haujanielewa wewe.
Jesus.
Yesu anasema majira yanakuja ambapo kiukweli hamtasimama, mtaniacha peke yangu. Lakini ninawaambia mapema ili mpate kujua yanapotukia hayo majira, ninyi simameni katika neema ya wokovu.
Yes. Amen.
Mkisimama kwenye hiyo neema, hiyo neema itawasaidia kushinda katikati ya majaribu magumu.
Amen. Amen.
Oh, hujanielewa. Ngoja nirudie maneno ya jana alafu niende mbele. Jana nilisema hivi, Mungu anajua mazingira halisi ya sisi tulionayo hapa duniani. Mungu anayajua, sio kwamba hajui unapopita, sio kwamba hajui unapolala na njaa, sio kwamba hajui mateso unayopitia, sio kwamba hajui kilio ulicho nacho. Mungu anajua hakika na anaelewa kwa upana, hata kabla mengine hayajakukuta. Mungu anajua kesho kuna jambo linaenda kukukuta. Kwa nini halipangui? Lipo kwa ajili ya kusudi maalum. Bila hilo tatizo wewe huwezi kuivishwa. Hata kama unavipenda viazi kiasi gani, huwezi kumenya viazi ukaviweka kwenye sufuria, ukaweka maji, ukavitenga jioni pasipo, ukavitenga jikoni pasipo na moto, ukategemea kwamba utakula. Havitaiva. Ili viive lazima vichochewe moto. Ndio maana Mungu amekutenga hapo ili ukamilike, lazima moto uwepo. Oh, hujanielewa. Yesu anasema kwenye maneno matatu, anasema mimi ni fundi seremala. Mimi ni fundi seremala. Kama Yesu anakuja kama fundi seremala, maana anakuja kuna watu wanaitwa mbao. Na kama wewe ni mbao, Yesu atakuja na patasi, atakuja na msumeno, atakuja na nyundo, atakuja na landa, atakuja na msumale. Sikiliza, usikwepe kugongelewa misumale, usikwepe kupigwa landa, usikwepe kupigwa patasi, kwa sababu wewe ni mbao. Na Yesu akiwa fundi seremala lazima kuchonge sawasawa na vile anavyotaka yeye. Mbao huwezi iweka popote mpaka uichonge ifiti mahali inapotakiwa ifitishwe. Na kama wewe ni dhahabu, kama ukijua Yesu atakuja kama moto ulao. Oh my God. Na lazima upite jikoni.
Kwa sababu kama ni dhahabu, dhahabu haiwi safi mpaka ipite kwenye moto tuione mng'ao wake. Kama ni dhahabu lazima utapita. Moto ni upi? Yawezekana ni magonjwa. Moto ni upi? Yawezekana ni laana ambazo unatakiwa uzipambane mpaka uzishinde. Ukibaki kwenye miguno na Mungu anabaki na mguno. Amefeli mpaka sasa hivi. Ukitoka kwenye mguno ukasimama ukashinda, na Mungu anafungua kinywa sana, najivunia wewe. Najivunia wewe. Kwa nini? Ni mtu fulani hivi ambaye unanibariki moyo. Haleluya. Kama wewe ni chuma, kadhalika Mungu atakuja kama moto. Lazima chuma kiyeyuke akiunda anavyotaka. Yawezekana ilikuwa ni chuma cha reli, lakini Mungu anasema sahihi, sipo kutengeneza reli, nataka chuma cha reli kikatengeneze nondo. Lazima kiingie jikoni, kibadilishwe mpaka kiwe uji, nikiweke kwenye reli ile ya nondo, kibadilike, badala kuwa reli ya treni kinataka kiwe nondo. Atakubadilisha anavyotaka. Ni rahisi kusoma maneno ya Yeremia ile sura ya 18. Asa Mungu wetu ni Mungu mfinyanzi. Mbona hutaki kufinyangwa? Muite Mungu, omba maombi, mwambie Mungu, naomba uje unifinyange kama upendavyo. Usikilizie. Usikilizie. Na anapokuja kufinyanga, sio wewe unayemwambia Bwana okay, we, Mungu we, punguza magimbi kidogo. Huko unapunguza nyayo kidogo, zimechongoka. Usimwambie anakuchonga anavyotaka ye. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa nasema 33, rudia. Rudia 33, wangu anachosema. Yohana.
Amen. Mstari wa 33. Hayo nimewaambieni.
Hayo nimewaambia Mpate kuwa na amani ndani
mpate kuwa na amani ndani yangu. yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki.
Ulimwenguni mnamo dhiki.
Lakini jipeni moyo.
Kwa nini Yesu huondoi dhiki ikiwa unataka kutupigania? Hapana, kila mmoja bebe msalaba wake. Na waambia mapema kwamba kwenye uwanja mliopo sio uwanja wa vichekesho. Huu ni uwanja wa vita.
Oh, yes. Amen.
Ulimwenguni mnamo dhiki, lakini jipeni moyo.
Yes. Yes.
Haujanielewa. Haujanielewa. Sikiliza, kwa nini nijipe moyo? Yesu anasema ya kwamba sikuja duniani kuleta amani, sikuja duniani kuleta vichekesho, nalikuja kuleta fitina, kumfitinisha mama mkwe na mkwe wake, kumfitinisha mtoto na baba yake. Nalileta upanga duniani. Sijaja kwenye vichekesho. Maanake kila mmoja lazima akae kwenye mstari niliyomwekea, nili mimi Mungu nijivunie kama jeshi langu.
Jesus.
Unanielewa?
Amen.
Kuna viumbe moja huwa vinanishangaza sana, wanaita kina mama. Unakuta wanatembea na kila wanapotembea nakwambia, hey, unajua wana kina mama ni sisi ni jeshi kubwa. Hayo jeshi kubwa wa aina gani? Ukiwahi kujiona na sura yako wewe mpaka useme jeshi kubwa? Uliweka hapo kwenye kioo ukajiangalia wewe ni jeshi la aina gani? Anayejiita mama ni jeshi kubwa, mbea. Mama jeshi kubwa ana fitina, chonganishi. Alafu anasema ni jeshi kubwa. Wewe soma vizuri neno. Anasema wanawake wahubirio habari njema ni jeshi kubwa. Wewe unahubiri nini? Umbea ndio kufanye ufiti kwenye jeshi kubwa. Wamama ase wanawake wapelekao habari njema, hawa ndio jeshi kubwa. Haleluya. Sasa kusemi wewe, mimi nasema wengine huko. Haleluya. Nikasema pamoja na hayo anahitaji kutuona, yani pamoja na mateso, yani anajua mazingira yote, anajua mateso tulionayo, Anajua vitu vinavyoendelea ulimwenguni. Lakini pamoja na hayo, Mungu hashughuliki na mateso. Oh my God. Ngoja nirudie. Nimesema Mungu anajua mazingira halisi ya sisi tulio nayo hapa duniani. Lakini pamoja na hayo, anahitaji kutuona sisi tukiishi katika maisha ya kumpendeza yeye, pamoja na kuwa na maisha ya ushindi. Yaani anataka aone vitu viwili. Kitu cha kwanza, aone maisha yetu ni maisha ya kumpendeza yeye. Namba 2, hataki atuone wanyonge, anataka aone tukiwa katika ushindi, hata katikati ya challenge ngumu. Aone tunaishi maisha ya ushindi.
Jesus.
Hello?
Amen.
Niulize, nitashindaje wakati yeye hajanipigania? Hallelujah.
Amen.
Yesu anasema mimi siwapi moyo. Ulimwenguni mna dhiki, jipeni moyo.
Amen.
Jipeni moyo wenyewe.
Amen.
Maana yake kama ndio mtoto wa kiume amezaliwa, siku unaaga kwa wazazi wako, sema ninaenda kuoa. Elewa kwamba unaenda kuanzisha kijiji ambacho kitakutegemea.
Jesus.
Lazima uwe umekomaa kifikira.
Yes.
Lazima uwe umekomaa kiakili. Ndio maana hata akili za mtu huwa hazipimwi kwa usomi.
Amen. Amen.
Unanielewa suzungumza?
Amen.
Nasema akili ya mtu huwa haipimwi kwa namna anavyobukua kitabu.
Jesus.
Akili ya mtu huwa haipimwi wakati wa furaha. Akili ya mtu inapimwa wakati wa changamoto ngumu, wakati wa matatizo.
Jesus.
Tutaiona akili alionayo katika kutatua matatizo.
Yes. Jesus.
Unanielewa sasa? Na ndio maana kwenye Biblia anasema lazima uwe na knowledge.
Amen.
Knowledge ni maarifa. Unanielewa?
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Lazima uwe na maarifa. Lakini maarifa pia bila ufahamu ni bure.
Jesus.
Lazima uwe na ufahamu, lakini ufahamu nao bila hekima ni bure.
Yes.
Haujanielewa. Haujanielewa. Kuna akili inaitwa maarifa, na kuna akili inaitwa ufahamu, na kuna akili iko viral inaitwa hekima. Hekima ni uwezo ambao unakuja kuchanganua kile ulichojifunza, namna ya kukitumia.
Amen. Amen.
Maarifa ni uwezo unaokutazamisha kitu, kujua nini cha kufanya kwa wakati gani.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sasa nazungumza na mtu mmoja hapa.
Yes.
Nasema hivi, hata upite kwenye mapito ya aina gani, Mungu hayamhangaishi.
Yes.
Yeye anachohitaji aone kwako ni maisha ya kumpendeza yeye, ni maisha ya kuishi katika ushindi.
Yes.
Yaani maana yake ni nini? Wakati mateso yametanda kwenye maisha yako, usiangalie yale maumivu unayopitia.
Yes.
Anachotaka uangalie ukuu wake katikati ya maumivu.
Amen. Amen.
Anachotaka angalie yani uwe na tafakari ya uweza wa uumbaji wake.
Jesus.
Kwa nini tafakari uumbaji wake? Kadri unavyotafakari uumbaji wa Mungu, Mungu anataka ufanye ulimi wako kuwa kalamu ya mwandishi, my God. Maana yake badala ya yeye kutamka vitu, utatamka vitu kwa kinywa chako na vitaumbika na vitu vitatokea.
Yes.
Kwa nini? Uumbaji nimeuweka sasa ndani yako.
Amen. Amen.
Lakini kama hujajua kutumia vyema kinywa chako, ulimi huo huo utatumika kuwa kiberiti cha kuwasha msitu mzima.
Jesus.
Badala ya kukusaidia unakuharibia. Haleluya.
Amen.
Pamoja na kuwa na maisha ya ushindi, nimesema ingawa anatambua ya kuwa duniani mnamo dhiki na watu wake, kuna wakati tunazungukwa na mazingira ya dhambi. Yaani tunazungukwa na mazingira ya dhambi. Hello? Mimi Maisha yangu karibia asilimia 99 yamezungukwa na mfumo wa dhambi. Mimi sio wewe. Mimi sio wewe. Kwa sababu kwenye mtaa wa kwangu naishi na walevi, naishi na makahaba, naishi na wasengenyaji, waganga wa kienyeji usiseme. Kwa hiyo nimezungukwa na dhambi. Lakini anachotaka Mungu, akili yangu isishikamane na wavuta bangi. Akili yangu isivuliwe na waganga wa kienyeji. Pamoja ninaishi katikati ya mazingira magumu machafu, nisikubaliane na elimu ya watu wasiofaa mbele za Bwana. Kuna mtu anayenielewa? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mazingira, tunaishi mazingira yenye dhambi, majaribu, mateso mbalimbali. Lakini katika mazingira hayo hayo Mungu anategemea kutuona Mungu hategemei kutuona tunamkosea. Anachotegemea kutuona kuona kwetu ni kuwa na maisha ya kumpendeza yeye na kuwa na maisha ya ushindi kama Kristo naye alivyoshinda. Haleluya. Kama Kristo naye alivyofanyaje? Alivyoshinda. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mlango wa 18 mpaka 21 anasema palipo na dhambi nyingi neema ya Mungu huzidi. Palipo na dhambi nyingi hapo ndipo pana neema. Ndio maana anasema Mungu hujidhihirisha katika udhaifu. Nguvu ya Mungu hufunuliwa katika udhaifu. Kama ilivyo wewe, akili yako huwa haifanyi kazi. Unanielewa? Wakati umekula, umeshiba, una raha. Akili ya mtu yeyote aliyesoma, akili ya mtu yeyote hata aseme ni profesa, akili ya mtu yeyote hata aseme yeye ni dokta wa aina gani, huwa haifanyi kazi wakati wa raha. Akili ya mtu huwa inafanya kazi wakati wa dhiki. Kuna mtu ananielewa wewe?
Amen.
So Biblia inajieleza wazi sasa, okay. Kwa maana anasema kwa maana tumeokolewa. Oh my God. Anasema 24, mlango 24. Anasema kwa maana tuliokolewa kwa taraja. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja. Lakini lile tuliolitarajia likishaonekana hakuna taraja tena. Maana ni nani atarajiaye jambo ambalo analiona? Kumbe akili huwa haifanyi kazi kwenye vitu ulivyo navyo. Wakati uko kwenye mateso ndipo akili huwa inafanya kazi. Unanielewa? Haleluya. Kwa maana tumeokolewa kwa nini? Kwa taraja. Tumeokolewa kwa mipango maalum. Hilo neno liko katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mlango wa 24. Tumeokolewa kwa taraja. Lakini lile tuliolitarajia likishaonekana, hakuna mtu anayetumainia tena. Sasa nina imani nitapata, nina imani naamini nitakuwa na gari. Unaamini nitakuwa na gari na wakati gari ninayo? Ninaamini nitakuwa na keyboard na wakati keyboard mnacho. Maana kiakili lazima ianze kuchekecha kwenye kitu ambacho hakipo. Haleluya. Sasa nisomee kitabu hicho cha Warumi sura ya 5 mlango ule wa 18.
Amen. Warumi 5 mstari wa 18. Basi tena kama kwa kosa moja watu walihukumiwa adhabu, Kadhalika tendo moja la haki, watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Walihesabiwa haki yenye uzima.
Mstari wa 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja,
Kwa sababu kama kwa kuasi tu kwa mtu mmoja, wengi waliingizwa katika hali ya nini?
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, Ya wenye dhambi.
Ya wenye dhambi.
Kadhalika kwa kutii kwake mmoja
Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja Yesu Kristo, ndio
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki.
waliingizwa katika hali ya wenye haki.
Mstari wa 20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana,
Lakini sheria iliingizwa ili kosa lile tulilolifanya lizidi kuwa kubwa mno.
na dhambi ilipozidi,
Kwa maana dhambi ilipozidi, lile kosa likiwa kubwa mno, kosa likiwa kubwa mno, neema ya Mungu
yes, neema ilikuwa nyingi zaidi.
inazidi. Rudia tena maneno hayo.
Mstari wa 20. Lakini sheria iliingia
Sheria iliingia
ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi.
ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi.
Yes.
Afu mwandishi anauliza swali, je, kama dhambi inapozidi neema inazidi kuongezeka zaidi? Ili tuwe na neema but tuendelee kuwa makahaba? Ili kuwa na neema tuendelee kuwa wazinzi? Ili kuwa na neema tuendelee kutenda mabaya? Asema la hasha. Sura ya 6 mlango wa kwanza.
Amen. Anasema tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Hasha.
Akasema hapana.
Sisi tulioifia dhambi
Kama sisi tuliookoka
tutaishije tena katika dhambi?
tutarudije tena kwenye matapiko ya dhambi?
Hamfahamu ya kuwa
Basi sisi tuliookoka mnatakiwa kufahamu haya.
sisi sote tuliobatizwa katika Kristo,
Tuliookoka katika Kristo, ndiyo tumebatizwa katika mauti yake.
Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake. Mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye
Basi tulikufa na tukazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka
Kusudi kama Kristo alivyofufuka, alivyoishinda dhambi,
katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
ndiyo vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Yes.
Kumbe hatuna haja ya kurudi tena kwenye kutenda dhambi. Kinachotakiwa sisi sasa tuishi maisha ya utauwa, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tuishi maisha ya ushindi. Kadri tunavyoona ushindi, hata kama tunaona tuko kwenye changamoto, lakini macho yetu yanaona ushindi, Mungu yu karibu nasi. Mungu yuko tayari kutupigania.
Amen.
Mungu atatutetea.
Amen.
Lakini kama tunaona tofauti na kile Mungu anachokiona, maana yake sheria yake inambana, hawezi kukutetea kwenye kila unachokiona, kwa sababu sicho anachokiona yeye, sheria inamkataa. Lakini ukiona ushindi kama Mungu wako anavyoona ushindi, Mungu yu karibu na wewe. Haleluya. Mimi sijui kama kuna mtu nasema naye ananielewa hapa.
Amen.
Tuseme nini basi? Maana yake ni nini? Kama ni hivyo basi Mungu anachokitaka tukitambue hapa ni kwamba ni kweli tupo duniani. Mungu anataka tujijue ya kwamba ni kweli tuko duniani kwenye dhiki nyingi, kwenye misukosuko mingi, kwenye tabu nyingi, kwenye mambo ya kila aina, hayatupi raha, hatulali, hatusizii, tunawindwa kila itwapo leo. Lakini pamoja na kuwindwa, tuone ushindi katikati ya wale wanaotuwinda. Oh my God. Anachotaka tutambue ni kwamba ni kweli tupo duniani ambapo mmejaa dhiki na mateso ya kila namna, lakini yatupasa kuyashinda kwa hali yoyote ile pasipo kumkosea yeye na kukupigania Mungu haji. Kitakacho kupigania ni maisha yako ya utaua. Kitakacho kupigania ni maisha yako ya kuona ushindi. Mungu haji. Kama Mungu anakuja, tuulizane swali. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Tuulizane swali hapa. Tuulizane swali hapa. Anzia mlango tu wa 3 pale. Anzia mlango wa 3 pale mpaka 7. Tuulizane swali hapa. Mungu alishindwa na walikuwa pamoja na wanapiga story pamoja. Alishindwa kuifuta dhambi. Huyu mtu akawa mtakatifu.
Mwanzo 4 mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mzao wa ardhi.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi, yani maboga, matango, matikiti.
Jesus. Yes. Yes.
Akaleta sadaka kwa Mungu.
Sadaka kwa Bwana.
Ndio.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza
Habili naye akabeba kakondoo
wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
mbuzi, kang'ombe, akaleta sadaka.
Yes. Bwana akamtakabali Habili.
Mungu alipoiona sadaka ya Habili, akaikubali.
Akamtakabali Habili na sadaka yake.
Akamtakabali Habili na sadaka yake.
Bali Kaini,
Lakini Kaini alileta maboga,
hakumtakabali wala sadaka yake.
Hakumtakabali yeye wala sadaka yake.
Kaini akaghadhibika sana.
Kaini akakasirika sana. Twende kwa step. Kaini akakasirika Sana.
sana.
Mimi nauliza swali. Mungu hakumtakabali Kaini kwa sababu alileta maboga? Mungu hakumtakabali Kaini kwa sababu alileta matikiti? Au Mungu alimpenda Habili kwa sababu alileta wanyama? Ndio tofauti. Si kweli. Basi ni nini sasa? Tuendelee kusoma.
Amen. Kaini akaghadhibika sana.
Kaini alipoambiwa na Mungu, sadaka uliyoleta sijaipenda, wala wewe sijapendezwa na wewe.
Yes.
Nimempenda Habili na sadaka yake, lakini wewe nimekuchukia. Wewe nimekukasirikia.
Yes.
Kaini naye akakasirika, akavimba.
Uso wake ukakunjamana.
Akatoka amevimba mashavu, kakunja ndita.
Mstari wa 6.
Ndio.
Bwana akamwambia Kaini.
Mungu alipomtazama Kaini, kakuta ndita zimekunjwa, kavimba mashavu. Unakutana na watu wenye visirani? Unakuta amevimba mashavu, ametuna. Hataki kuongea na mtu. Ndio Kaini hapo ameshazinguliwa. Alafu akimtazama mwenzie anapiga kijicho, sasa okay, utaisoma namba, si tunaenda hivi. Mungu si tunaachana na Mungu anaenda hivi. Ngoja, wewe si tunaenda pamoja, utaisoma namba, utanielewa. Unanielewa? Unanielewa? Hata leo tunao wako kanisani. Wanafikiri wakimlima kwezi huyu akakimbia, wao ndio watapata nafasi ya kuwa kipaumbele kwenye kila jambo. Unafiki haujengi. Kaini akatengeneza hila, tutaonana. Mungu anamwambia, mwenzangu, mwenzangu, mwenzangu we, mbona umekasirika namna hii? Ehe.
Kwa nini una ghadhabu?
Mbona umekasirika namna hii?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Mbona umekunja ndita namna hii? Ehe.
Mstari wa 7. Kama ukitenda vema.
Kumbe shida sio sadaka. Shida sio matoleo. Shida ni hali ya moyo. Matendo yako hayanipendezi. Lakini ukibadilisha matendo yako ukatenda vyema, utapata neema. Rudia maneno hayo. Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Hutapata kibali.
Usipotenda vyema dhambi iko.
Lakini Kama usipotenda vyema
dhambi iko.
Dhambi iko.
Inakuotea mlangoni.
Na dhambi imekusimamia malangoni.
Nayo inakutamani wewe.
Nayo inakutamani wewe, inataka kumeza.
Walakini yapasa uishinde.
Walakini Anasema walakini yapasa nikushindie.
Hapana.
Anasema nikushindie.
Hapana.
Aishinde nani? Mungu njoo nipiganie, naomba nionekanie Bwana, naomba hapa nimekata tamaa, Bwana nivushe na hapa. Ndio yatakayoongea kwa Mungu ya akuvushe ni matendo yako. Kama ukitenda vyema, ukaishi maisha ya kumpendeza Mungu, yale matendo yatakupigania. Oh my God. Kaini, kama ukitenda vyema hutapata neema. Hii neema aliyoipata Habili ya kunisogelea, ya kuwa karibu na mimi, nikamtakabali, na wewe utaipata, lakini unachohitaji ongeza spidi ya matendo. Kuna matendo yamepungua. Nimesema kuna watumishi wanafanya kazi nzuri, lakini kuna neema wameikosa. Kwa nini wanafanya? Wana neema utumishi ndio, lakini kuna neema ya kifedha hawana. Wakienda mbele za Mungu anawaambia kasome kitabu cha Ufunuo. Anasema mwanangu, kama kulishika jina langu umelishika sana, kama kuniabudu unaniabudu sana, lakini mimi Mungu nakukumbusha, kumbuka uliposahau upendo wa kwanza. Oh, shida, kuna upendo umepungua. Ndio maana kuna vitu sifanyi. Kumbuka ulipoacha upendo wa kwanza, nipate kukutengeneza. Nisipoona huo sifanyi, nisipoiona hiyo sitendi. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Mungu wetu hajibu kwa sababu kuna watu wanaomba, ila anajibu kwa sababu kuna vitu anaviona. Mungu huwa ajibu vitu unavyoongea. Kwa wanadamu unaweza peleka uchonganishi akaamini maneno unayoongea, lakini Mungu hapelekiwagi maneno. Mungu anaamini kilichoko kwenye moyo wako, ile data ya iliyoko ndani ya moyo wako akisoma ndiyo inayempa, inampa confidence ya kufanya kitu kwako. Asipoona hicho hafanyi. Hafanyi. Haleluya. Haleluya. Hafanyi. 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 Anafanyaje? Lazima muamini. Matendo yako yako viral kwenye upande wa giza. Akija kwake, matendo yako kwake ni zero. Afanye nini kwako? Haleluya. Kaini, ukitenda vyema hutapata kibali. Shida sio kuanza kusema nana napata, nana nafanya, nana hiki. Hapana, kuna kila moja kaa kwenye network. Kaa kwenye network. Kaa kwenye network. Kuna lazima tufanye vitu kwa namna ya kutenda mema kwa Mungu wetu. Dhamana ya mema sio ya Mungu. Dhamana ya kutenda mema ni ya kwetu, ili neema ya Mungu iflow ndani yetu. Neema ya Mungu haiflow kwa kuomba tu. Neema ya Mungu ina flow kwa matendo. Si kama unanielewa? Neema ya Mungu, yani sana mtu anataka awe na kibali kwenye ndoa. Ngoja nifyatuke huku. Anataka awe na kibali kwenye ndoa, lakini yeye ni binti hajaolewa. Amepanga chumba mtaa fulani, alafu chumba amepanga kwa pesa yake. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Alafu anatoka na mwanaume kule, anakuja kulala naye kwenye chumba alichopanga yeye. Unajua umejilaani. Na kama ni kijana unabebelea binti kwenye chumba ulichopanga na sio wa kwako, ujue umejilaani. Ndio maana kwa wengi vinawapa shida.
Changamoto. Kwa nini kuna uliweka uzibe mwenyewe? Kwa sababu kile kitanda mnachotumia ni madhabahu. Umeenda kufanya uchafu kwenye ile madhabahu, alafu nataka hiyo madhabahu ikubebe katika heshima. Sahau. Haujanielewa wewe, haujanielewa. Mwenye dhamana hii ya kuishinda dhambi ni wewe, wala sio Mungu. Na kitakacho kusaidia uweze kuishinda dhambi ni hali ya wewe kutenda vyema au mema, au mema yatakayokupatia kibali mbele za Mungu, ili neema iliyo juu yake ikuletee ushindi. Warumi sura ya 8 mlango wa 35 mpaka 39.
Amen. Warumi 8 mstari wa 35. Anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Kama tuko kwenye hii hali ya matendo mema, hakuna mjinga atatuondoa, hakuna mjinga atatuloga, hakuna kinyamkela kitatukuta. Ndipo anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki?
Je, ni dhiki?
Au shida?
Au shida?
Au adha?
Au adha?
Au njaa?
Au njaa?
Au uchi?
Au uchi?
Au hatari?
Au hatari?
Au upanga?
Au upanga?
Kama ilivyoandikwa ya kwamba.
Kama ilivyoandikwa kwamba, ni kweli, yani tumeandikiwa hayo. Tumeandikiwa hayo. Kama ilivyoandikwa ya kwamba
kwa ajili yako, tunauawa mchana
kwa ajili yako tunauawa mchana na usiku.
Yes.
Sisi tunawindwa mchana na usiku.
Yes. Yes.
Maana unapoingia kwenye wokovu, sema ehe.
Ehe.
Nimesema unapoingia kwenye wokovu, sema ehe.
Ehe.
Maana yake umekubali kuwa mawindo ya washirikina.
Jesus.
Umekubali kuwa mawindo ya shetani.
Jesus.
Kwa hiyo umehesabiwa kuuawa kila siku. Ndio maana wokovu ni wa kila siku. So nimeokoka mwaka juzi. Hata leo nimeokoka.
Amen.
Hata leo nahitaji wokovu.
Amen.
Wokovu ni wa kila siku. Kwa maana shetani hajalewa.
Yes.
Akatuacha kwa kwamba wale wameokoka. No. Hatushindi dhambi kwa sababu tumeokoka. Aha. Nisijui kama nasema na mtu ananielewa. Nimesema tukiangalia lile neno la Warumi 5 mlango wa 18 mpaka 21. Je, mwandishi wa kitabu hiki anamaanisha nini? Je, ni kwamba tunahitaji kutenda dhambi zaidi ili tuweze kuwa na neema iliyozidi? Hapana, sivyo anachokitaka. Bali kuna kitu Paulo anatufunua. Kuna kitu Paulo anatufunua. Au kuna kitu Paulo anafunua akili zetu zielewe tofauti na tunavyoelewa. Oh my God. Kuna kitu Paulo anatufunua tuweze kuelewa mpango wa Mungu kwa watu wake au kwetu sisi tulioko hapa duniani. Tulioko hapa duniani. Akiwa na maana kwamba sisi tuliokwisha kuokoka na kuifia dhambi kwa kukubali kuzaliwa mara ya pili, basi hatupaswi kudumu tena katika dhambi.
Wala hatupaswi kuishi maisha ya dhambi. Hata kama dhambi ijapotusonga, basi wewe inakupasa uishinde. Na swala la kuishinda dhambi sio la Mungu. Hili ni jukumu lako, na hili ndilo analo litegemea Mungu kuliona kwa watu wake. Amen. Kuliona kwa watu wake waliopo hapa duniani. Na hapa ndipo palipo, na hapa ndipo tutaiona ile neema ya Mungu ikifanya kazi, ikifanya mambo yafuatayo maishani mwetu. Namba 1, neema ya Mungu tutaona kutuletea wokovu na kutupatia ushindi kwenye maisha ya kwetu. Kwa kuwa neema ya Mungu ndiyo iliyotupatia wokovu huu tulio nao. Na kwa neema hiyo hiyo tunalindwa tusije tukaangukia majaribuni, tusije tukaangukia tena dhambini. Hii ndio inayotusaidia tuweze kuendelea kusimama katika wokovu. Ndugu zanguni, kuna neema inakuja kwenye maisha yetu ambayo kama ni kijana anahitaji kujikinga na dhambi za zinaa. Kuna neema akiomba huwa inakuja kuua hisia. Hello? Shida ni nini? Ndio wanafundisha kuua hisia, lakini chenye uwezo kuja kuua hisia ni ile neema. Ile neema inakuja kukulimiti. Kwa sababu kinachotufanya tuwe watu wa ovyo ni ile hisia ya mwili inayewasha taa. Tunaingia kwenye tamaa, tunadokoa vitu vya watu, inayotufanya tuingie kwenye mambo yasiyo ya kiungu yatakayosababisha kututenga sisi na Mungu na tumtende dhambi. Lakini kuna neema inayokuja kutulimiti. Haleluya. Niliwaambia wanangu, yani ni aibu mchungaji mzima. Yani umekaa na mimi kanisani, mchungaji, alafu nakuta huko unatembea mjini, huko unazurura mjini, unafika pale kuna nachoma mishikaki, nachoma mishikaki, na huko kwenye mishikaki huko barabarani na kulima kweli. Lazima utengeneze nidhamu. Mchungaji unazuru huko barabarani na mwingi. Sio kama unanielewa. Hiki ndio maana hata Nyerere alipiga viboko mawaziri. Unakula ovyo ovyo popote tu. Lazima kuwepo na nidhamu ya uongozi. Kumbe na kwenye wokovu lazima uwe kielelezo, maana wewe ni kiongozi sasa. Lazima uwe kiongozi kwa wale wengine ambao bado ni vipofu. Uwe kiongozi wa kuzibua macho yao yapate kuona ukuu wa Mungu. Sasa wewe kiongozi unabwabwaja maneno popote tu. Hebu mtikise jirani yako, mwambie si kila mtu wa kunena naye maneno. Angalia maneno ya kuongea na watu. Sio, unanielewa? Unajua unajua fulani lele, si kila za nini, tawili tawili za nini? Achana unafiki. Mwambie Bwana na nimekuelewa, lakini hayo mambo tutaongea baadaye, mimi na mpango wangu. Sasa hivi tutavurugana tu akili. Ila ajue nimemkataa kihekima. Sitaki nimkasirishe, nina safari yangu. Sio kama unanielewa? So sitaki mateto. Sitaki niletee umbea. Kuna namna nataka nikae. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anayenielewa?
Kuna namna nahitaji kupafikia mahali fulani. Kwa neema ya Mungu tunaendelea kusimama katika wokovu, ndiyo inayotupa nguvu ya kupigana na kushinda dhambi. Inatupa nguvu ya kupigana na kushinda dhambi na uwezo wa kuendelea ndani ya Kristo. Uwezo huu hautoki kwetu wenyewe bali kwa Mungu, na Mungu huachilia kupitia neema yake. Yaani uwezo wa kutulinda Mungu anauachilia ndani ya neema yake. Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu anasema nataka nione mafuta ya baba yangu Pastor Emmanuel ya kifro. Alafu anamdharau mama yake. Ngoja nihame huko. Kuna mafuta ya Ibrahimu yanahitaji ya fro kwa mtu fulani, lakini Sara anadharauliwa. Kisa nini? Zamini ajili tayari nishazaa na Ibrahimu. Mungu hakujui. Elewa, hata ukileta kiburi ukaenda kule ukikutana na Mungu atakwambia Hajiri, unalilia nini? Sasa nimekimbia, wananionea, wananipiga hivi, mimi 1 2 3. Sasa mwanangu, ukitaka ya fro, aliambiwaje? Nenda kwa Ibrahimu, nenda kanyenyekee kwa Sara bibi yako. Hasemi mke mwezio, ni umezaa na Ibrahimu, hayo mnayajua nyinyi, mimi hayo siyajui. Ila nachotaka ukanyenyekee kwa nani? Kwa bibi yako. Kakae kwa mikono yake, utulie. Mafuta ya Ibrahimu yatakuja juu yako na mtoto atafanyika kuwa taifa. Kama usiponyenyekea, na mtoto analaaniwa. Unanielewa? Unanielewa? Huwezi, yani hata wewe nikusaidie. Mwanangu, kanuni za hizi Mungu anaruhusu kanuni kupata kuelewa. Ngoja niwasaidie. Mke wangu mimi tunalala kitanda kimoja, tunalala chumba kimoja, unanielewa? Lakini upako nilionao au mafuta nilionao hawezi kuyabeba hata siku moja, kwa sababu tunalala naye. Ili aweze kuyabeba mafuta nilionayo, lazima arudi kwenye mkao wa watoto kama watoto wengine, ajifunze kama wanavyojifunza wengine, awe na adabu kama wanavyokuwa na adabu wengine, yatafuro kwake. Hello? Hello? Ngoja nizungumze msemo mwingine. Nizungumze kawaida kabisa. Watoto wetu nyumbani wengine wameharibiwa na kina mama. Niulize kwa nini? Baba kila anapokuja nyumbani kwako anapasuka, anapata huku na huku, anakuletea kahela. Kahela haka mama, naomba mnunulie mwanangu nguo za shule, naomba mnunulie huyu viatu, naomba mnunulie huyu kanga, alafu mimi naondoka naenda kutafuta kingine tena. Sio, unanielewa? Wewe unaamka asubuhi, umeelewa? Unamuita mwanao, mwanangu, leo nataka nikupeleke shopping. Jamani, si mnasemaga hivyo? Kwa hiyo mtoto huyu anakuwa ana adapt kitu kimoja. Mama ndiye huwa ananihudumiaga. Sijawahi kuona baba akinipa hata shilingi.
Lakini pesa zote unazomhudumia zinatoka kwa nani? Mnawaambiaga watoto wenu? Mnawaambia? Kwa hiyo mtoto anakuwa pesa zote zinatoka kwa mama. Baba wa watu akitoka alikotoka huko anakuja anapiga mluzi. Unanielewa eh? Anakuja anapiga mluzi, mikono ameweka mfukoni kwa sababu alishaacha chochote kitu nyumbani washughulikie watoto. Akija akikaa kwenye kochi anakuta vitoto shikamo. Vinaenda kukaa upande wa mama. Ukiona hapa wingu, baba atatutuma tuma sana, anatutuma wakati hana hata faida kwetu, hanahitaji hata kalamu tu, vinaenda zao kulala mapema, visitumwe tumwe. Hapa ndipo wengi tunaharibu. Neema ya Mungu ina mkondo, haiflow tu, hapana, ina utaratibu. Wanangu mimi, una miaka mingapi? 20. Bado ni mdogo kuliko hata mwanangu. Mwanangu mimi Esther, ila aje akae na mumewe nyumbani kwao vizuri, lazima cha kwanza aanze kuyasoma maisha ya baba yake na mama yake. Neema hii iende mpaka anakokwenda. Lakini anakutaka baba na mama kila siku una adabu, toka hapa sidili. Huyu mtoto hajengwi na hakuna neema. Kuna maisha fulani mkiviishi mnaruhusu neema ya Mungu iflow. Aha. Musa alikuwa na nguvu za Mungu, lakini kuna neema aliikosa. Jana niliongelea hili, ngoja nitaifunua hii. Musa kuna neema aliikosa, pamoja na kuwa ni rafiki wa Mungu, lakini ilifika mahali anasema, Bwana, sasa ninaomba neema, niongezee neema. Mungu anasema okay, uso wangu utaenda pamoja na wewe, uso wangu utaenda pamoja na wewe, wachukue watu waende. Sasa, Baba, naomba neema, sasa neema yangu yote naiachilia kwako, sasa nataka tuende na wewe, nipe neema fulani. Yaani hata walioko juu ya uso wa nchi watajuaje? Nataka kuna neema fulani ikifunuliwa, dunia ijue kuna neema ya tofauti inaonekana mahali. Haleluya. Kuna neema. Kesho tutaendelea.